Musangalile muri akuri ae na Wakikuyu muriega. Si hii Busia ni ya kila mtu jameni. Si Waluhya wako area, si Wateso wako area, Wakenya wengine wako area. Nani kama Busia jameni? Mimi naona leo mmejipanga jameni. Leo mmejipanga. Leo ni leo. Leo ni siku ya kina mama. Msema kesho ni mwongo. Huyu mama ambaye amepanga hii hafla ya kina mama, huyu mama Omanyo anatosha ama hatoshi? Wacha niulize tena, huyu mama mbunge wetu County Women MP wa Busia ambaye ameita sisi zote hapa, mpaka Musalia ako hapa, mpaka Weta ako area, wabunge wako area. Mimi nauliza, huyu mama anatosha hatoshi? Huyu mama ni fire si fire? Fire si fire? Noma si noma? Wacha nione salamu ya Omanyo. Tutam, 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 tutam. Huyu ni tutam. Huyu Omanyo ni tutam, tutam, tutam. Wacha nione tutam ya Omanyo jameni. Hii tutam ya Omanyo pia ndio mnapatia William Ruto. Hata William Ruto ni tutam. Ni tutam si tutam? Wacha nione tutam ya William Ruto jameni. Salala. Kwa hivyo kila mtu hapa ni tutam. Hata huyo Musalia Mudavadi, si unajua ndiye Prime Cabinet Secretary, ni two term si two term? Amsemi kwa sauti. Huyu Musalia ni two term. Musalia anatosha hatoshi? Musalia Mudavadi anatosha hatoshi? Ni fire si fire? Noma si noma? Wacha nione salamu ya Musalia. Two term, two term, two term, two term, two term, two term. Busia hoye! Busia hoye! Munajua Papa wa Roma Moses Wetangula, Speaker wa National Assembly, munamjua? Mwamumanya? Munajua Wetangula jameni? Si ni speaker wetu? Sasa kwa term moja, si atakuwa two term hata yeye, kwa sababu hii ndio term ya kwanza. Wetangula anatosha ama hatoshi? Wetangula ni fire si fire? Wetangula ni noma si noma? Wacha nione two term ya Moses Masika Wetangula jameni. Sisi zote ni two term hapa, mpaka hao waheshimiwa wengine na huyu shemeji yangu Otuoma, sisi ni watu ya two term. Ama Otuoma hajasema ni shemeji yangu? Leo natoka hapa na cheki ya mahari jameni, kwa sababu ameoa dadangu huyo. Ni two term. Kila mtu hapa ni two term. Kila mtu ni two term. Hata mimi. Hata mimi. Hata deputy president. Hata naibu wa rais. Ile ya rais na naibu ya rais na Musalia na Wetangula ni two term. Na Omanyo na kila mtu. Wacha nione wala nasema hata deputy president ni two term jameni. Nyinyi mumejipanga. Kwanza kabisa wacha niwashukuru watu wa Busia. Kwa muda mrefu wakati tumekuwa na mashida ya kiusalama, kumekuwa hapa na matatizo hapa na pale ya maandamano. Lakini safari hii mimi nawavulia kofia wanabusia, kwa sababu wakati kumekuwa na machafuko, nyinyi watu wa Busia mumeamua ya kwamba hamtaharibu mali, kwa sababu hii mali ni yetu. Hamtaharibu barabara, hizi barabara ni zetu. Hamtavunja maduka ya watu kwa sababu ni watu wetu. Mutaweka amani, na kama kuna matatizo, hiyo matatizo tutayazungumzia kwa njia ya amani. Si Busia jamani, mlifanya ungwana? Mnatosha ama hamtoshi? Busia ni fire si fire? Busia ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Busia. Busia amani jameni. Asanteni sana kwa kuweka amani, na wenye kutueleza na kutuelekeza kwa hiyo amani na maneno ya kushikana na maneno ya kuweka umoja wa nchi ni mheshimiwa wetu Mheshimiwa William Ruto. Vile sasa hivi wameshikana Na mzee wetu, kiongozi wetu, Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ama hamjui siku hizi tuko broad based? Si tuko na broad based? Si Rais Ruto sasa na Raila Odinga wako pamoja? Wanavuta pande moja. Waendelee wasiendelee? Ruto na Raila waendelee wasiendelee? Wanatosha hawatoshi? Wacha nione wale wanasema wanatosha jameni, broad based. Kwa hivyo mimi nawashukuru kwa kuweka amani. Kitu ya pili ni kusema ya kwamba kuna mahali tumefikisha maneno ya maendeleo. Hakuna rais ambaye amekuwa mamlakani tangu 1963 kuna kazi fulani alifanya ya kusongesha Kenya mbele, akamwachia mwenzake, akasongesha mbele, akawachia watatu, akapeleka mbele, wanne, na sasa tuko katika rais wa tano. Na mimi nataka niwaambie kwamba mahali William Ruto kama rais wetu amekuta Kenya, amejaribu vilivyo kuisongesha mbele, ili wakati atamaliza vipindi vyake viwili, akiachia mwenzake ambaye atachukua, hawe pia ameifikisha taifa letu mbele. And I want to tell you, 2022, mnajua ya kwamba mambo ya kilimo ilikuwa imesambaratika, lakini unaona vile rais anasukuma mambo ya miwa, ambaye biashara ama kilimo ya miwa kilikuwa hakifanyi kazi hapa Western na Nyanza. Ameanza kufufua viwanda, na viwanda vyote hapa Busia, pale Kakamega, vile viko huko Nyanza, rais atafufua one by one na kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa kwa muda ufaao, wafanyikazi wanalipwa kwa muda ufaao, na pia for the first time tangu 1922 wakati miwa ilianza kulimwa Kenya, for the first time rais amesema wale ambao wanaendesha viwanda ya miwa, baada ya kulipa wafanyikazi, baada ya kulipa wakulima, lazima walipe bonus mwisho wa mwaka, kama ile bonus inalipwa wakulima wa kahawa na majani chai. Si mliona Mumias Sugar walianza kulipa bonus? Hata ile viwanda vingine, after paying workers and after paying the farmers, they will also be paying bonus every year to the farmers. Na hiyo ndio program ya rais ya kufufua kilimo cha miwa na kilimo cha bidhaa zingine ambazo nitaeleza hapo mbele. Jambo la pili, watu wengi hapa mashinani ni wanabiashara wadogo wadogo kama hawa wa mama mboga, kuna vijana wa bodaboda, kuna watu wanafanya biashara ya mkokoteni, biashara ya hoka, ya wachuuzi. Ndio unaona ya kwamba ili tufikie wanabiashara wadogo wadogo ambao ndio kiini, ndio wanathibitisha uchumi wetu. Ndio unaona rais ameanza program katika taifa lote la Kenya la kujenga masoko ya kisasa. Sio masoko ile ya zamani tulikuwa tunajengea wanabiashara ya mabati, alafu wanapigwa hapo na jua kwa sababu ni ya mabati. Sasa tunajenga modern markets 400 katika taifa la Kenya, na hapa Busia masoko 12 tayari, yengine yameanza, yengine yataanza hivi karibuni, na kila constituency itapata soko la kisasa katika sehemu zote, Teso North, Teso South, Budalangi, Matayos, Bumula, Funyula, kila mahali hakuna sub-county ama hakuna constituency ambaye itabaki bila soko moja, soko mawili, masoko matatu. Tuendelee, tusiendelee? Tuendelee na hiyo program ya kujenga masoko. Tayari kule Amagoro imeanza, kule Amukura imeanza, kule Angurai imeanza. Hapa Matayos tuko tayari kuanza anytime from now. Hapa Busia Town iko soko kubwa ya jumuiya. We are building a huge, kwa sababu ya hapa ni headquarters yetu ya kaunti ya Busia. Kule Nambale vile vile.